Kumbuka vizuri kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 29. Ukiangalia hapo utakutana na Yesu amekutana na yule jamaa Mgerasi. Mgerasi yule alikuwa na mapepo ndani yake. Wakati ule Yesu ameonana na Mgerasi, wale mapepo wana lugha walitumia. Wakasema, Bwana, mbona unataka kutuondoa kabla ya muhula wetu? Yaani kumbe mashetani wengine wanatumwa wana muhula. Yaani wanaambiwa kaeni mpaka mtu huyu afe. Kaeni mpaka mtu huyu hakikisheni haolewi. Akitokea mwanaume punjeni kabisa hayo mahusiano, mwenyewe akatae. Kama kwenye biashara yake hakikisheni hafanikiwi. Yaani mashetani wale wanapewa kazi ya kusimamia maisha yako. Sasa unapambana, lakini hujui kwamba mashetani tayari wamepewa kazi ya kusimamia. Wakamwambia Yesu, mbona unataka kutuharibia mzee? Unakuja kutuondoa kabla ya muhula? Ina maana kwamba mashetani wana akili, wanajua tumepewa kazi kwamba tukae ndani ya huyu mtu tumletee magonjwa, magonjwa yasiyoeleweka mpaka afe. Tunarudi kwa wale mabwana, tunaambia bwana, tumemaliza kazi, ashakufa tayari, kazi yetu imeisha, mshahara uko wapi? Sasa utakuja kushangaa kitu cha ajabu. Wakati Yesu amedhamiria kuwatoa, yani kuwafukuza kazi kabla ya wakati, mapepo akasema hivi, basi tunakuomba usituruhusu, basi turuhusu hata tuingie wale nguruwe tusurvive kwa muda huu ambao tumeambiwa tuishi. Yule bwana aliyotutuma tusirudi kwake, tukienda tukampa jibu, bwana tumeshindwa, akatulalua vibaya sana. Wewe unafikiri kwa nini? Kwa nini walisema vile? Walijua kwamba muhula wetu bado. Sasa tukirudi kwa yule bwana tuseme tumeshindwa, tutakipata kichapo. Ni afadhali turuhusu tuingie kwenye nguruwe tusurvive hapo. Mimi nasema kwa jina la Yesu, wasimamizi wa viapo watakapotoka hapa, haijalishi nini, wamwendee aliyewatuma kwa jina la Yesu. Akiwa ni bibi wa ukoo, wamwendee kule kule. Hakuna kuingia kwenye nguruwe wala kwa mtu mwingine. Wapenye sasa aliyewatuma, awe wanasindikizwa kwa damu ya Yesu. Sema amen.